Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, habari ambayo imefika kwenye chumba chetu cha habari si habari njema sana, ni habari ya masikitiko, ni habari ya majonzi. Hii ni habari kutoka Shirika la Reli Tanzania ambako tunaambiwa kwamba taarifa ya ajali ya treni ya uokoaji na Kiberenge namba HDT-3 Dar es Salaam, Machi 23, 2020. Uongozi wa Shirika la Reli Tanzania TRC unasikitika kutangaza taarifa ya vifo vya watumishi wake watano kutokana na ajali ya treni ya uokoaji kugongana na Kiberenge namba HDT-3 katika eneo lililopo kati ya stesheni ya Mwakinyumbi na Gendagenda katika reli inayotoka Ruvu Junction mpaka Mruanzi Junction tarehe 22 Machi 2020. Ajali hiyo imehusisha watumishi 6 wa TRC ambao watumishi 4 walifariki eneo la ajali na majeruhi wawili walifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Magunga iliyopo Korogwe mkoani Tanga kwa ajili ya huduma za kitabibu. Ilipofika saa 5 usiku tarehe 22 Machi 2020, majeruhi mmoja alifariki na kufikia jumla ya vifo vya watumishi watano katika ajali hiyo. Sasa watumishi waliopoteza maisha katika ajali ni Ramadhani Gumbo ambaye ni meneja usafirishaji kanda ya Tanga, Injinia Fabiola Moshi, meneja ukarabati wa mabehewa ya abiria kanda ya Dar es Salaam, Joseph Komba, meneja msaidizi usafirishaji kanda ya Dar es Salaam, Freebert Kajuna, mtaalamu wa usalama wa reli, na George Urio ambaye ni dereva wa Kiberenge. Mpaka sasa majeruhi mmoja ambaye anafahamika kwa jina Elizabeth Bona ambaye ni muongoza treni anaendelea na matibabu. Aidha, uchunguzi wa kujumuisha kwa kushirikiana na taasisi nyingine utafanywa ili kubaini chanzo cha ajali hii. Uongozi unatoa pole kwa familia, jamaa, marafiki na watumishi wote wa Shirika la Reli Tanzania kwa msiba huu. Pia taarifa zaidi zitaendelea kutolewa kuhusu maandalizi ya kuhifadhi miili ya wapendwa wetu. Bwana ametwaa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Mtazamaji, huu ni msiba mzito kwetu sisi kama Watanzania kwa sababu wakati tupo tu kwenye mapambano dhidi ya korona, leo hii tunapatwa na huu msiba wa wafanyakazi watano katika shirika la reli nchini Tanzania. Ama kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tunaambiwa tumshukuru yeye kwa kila jambo. Lakini pia tuungane kwa pamoja kuwaombea faraja ndugu, jamaa na marafiki wa hizi familia zenye msiba, ili basi angalau Mungu akawe mfariji wao katika hiki kipindi kigumu ambacho anakipitia. Pia usisahau kusubscribe Habari Kwanza kupata habari na taarifa nyingine kila ambapo zinatufikia. Asante.